Kim Jong Un ameahidi kupanua vikosi vyake vya nyuklia vya Korea ya Kaskazini bila mipaka. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameapa kuimarisha uwezo wa nyuklia wa nchi yake bila kikomo ili kukabiliana na vitisho vinavyoonekana kutoka kwa Marekani, Japan na Korea Kusini. Hii ni kulingana na ripoti ya vyombo vya habari vya serikali. Akizungumza katika kongamano la makamanda na wakufunzi wa siasa wa jeshi la wananchi wa Korea KPA, Kim aliwataka maafisa wa kijeshi kutanguliza kukamilika kwa maandalizi ya vita. Matamshi ya Kim yanakuja huku kukiwa na mvutano unaoongezeka kati ya Korea Kaskazini, Marekani na washirika wake. Alishutumu kuongezeka kwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Marekani, Korea Kusini na Japan, akielezea kuwa ni tishio kubwa kwa amani na utulivu wa kikanda. Kim aliashiria hasa Marekani kubadilisha uhusiano wake na Korea Kusini kuwa muungano kamili wa nyuklia na kushinikiza toleo la NATO barani Asia. Alishutumu Marekani kwa kupanua miungano yake ya kijeshi duniani kote ambayo anadai inalenga kulenga Korea Kaskazini, adui wake mkuu. Katika hotuba yake, Kim alisisitiza udharura wa kuimarishwa kwa kizuizi cha nyuklia cha Korea Kaskazini, akisema kuwa nchi hiyo haitaegemea kwenye uwezo wake wa sasa bali itazidi kuimarisha. Pia alionyesha wasiwasi kuhusu wafanyabiashara wa vita wa Marekani wanaochochea mizozo kwa kusambaza misaada ya kijeshi kwa Ukraine pamoja na Israel na hivyo kuzidisha mivutano ya kimataifa. Anasema kwamba Marekani imekuwa ni taifa ambalo linaendesha vita duniani kote, ni taifa ambalo linayasaka kila mataifa kuhakikisha tu iuze silaha zake. Korea Kaskazini pia imekuwa ikiimarisha uhusiano wake wa kijeshi na Urusi tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine. Mapema mwezi huu, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini walipigana na wanajeshi wa Ukraine, huku ripoti zikionyesha kuwa maelfu ya wanajeshi wa Korea Kaskazini sasa wako katika eneo la Kursk nchini Urusi. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alitaja ushiriki wa Kaskazini kama ongezeko baya la mzozo huo. Kama sehemu ya kuongezeka kwa shughuli za kijeshi za Korea Kaskazini, Kim amesimamia majaribio ya ndege zisizokuwa na rubani za mashambulizi ya kujitolea mhanga ambazo vyombo vya habari vya serikali vilisema ziliundwa kulenga maeneo ya adui ardhini na baharini kwa usahihi mkubwa. Ndege hizo zisizo na rubani zinatarajiwa kuzalishwa kwa wingi hivi karibuni, na hii ni kwa mujibu wa mtazamo wa Bwana Kim Jong Un katika kuimarisha uwezo wake wa silaha. Kadhalika amesema kwamba ataimarisha uwezo wa nyuklia na makombora kwa Korea Kaskazini pamoja na kuimarisha utayari wake wa kijeshi, na anasisitiza kujitolea kwake kukabiliana na anachokiona kuwa ni tishio la kijeshi linaloongezeka kutoka katika mataifa ya Magharibi. Licha ya matamshi ya kichokozi ya Kim, hali hiyo imelaniwa na Marekani, Japan na Korea Kusini ambazo hivi karibuni zilifanya mkutano wa pande tatu kujadili kupanua ushirikiano wao wa kijeshi wa Korea Kaskazini na Urusi. Ushirikiano huu ulirasimishwa kwa mkataba wa kimkakati uliotiwa saini wakati wa ziara ya Rais wa Urusi Vladimir Putin huko Pyongyang mapema mwaka huu. Unajumuisha vifungu vya usaidizi wa pande zote mbili ikiwa nchi yoyote itakabiliwa na vitisho kutoka nje. Matamshi ya Kim na matarajio yanayoendelea ya silaha mpya yanaangazia juhudi zinazoendelea za Korea Kaskazini kuimarisha uwezo wake wa kijeshi na kusisitiza msimamo wake dhidi ya kile anachokiona kama uchokozi kutoka nje. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ikiwa Korea Kaskazini wakati huu ambapo imeungana na Urusi, wakati ambapo itaingia katika uchokozi ama itachokozwa na taifa lolote katika mataifa ya Marekani, Korea Kusini pamoja na Japan, ni wazi Urusi itaingilia kati. Kadhalika ameahidi kwamba atapeleka wanajeshi zaidi ya 100,000 huko nchini Urusi kwa ajili tu ya kupambana na Ukraine, wakati ambapo Marekani imeidhinisha matumizi ya makombora ya ATACMS pamoja na yale ya Storm Shadow kutoka nchini Uingereza na ambayo pia yametengenezwa kwa ushirika wa Uingereza na Ufaransa. Mtazamaji wa The World News, na wewe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kuyafahamu mengi yanayotokea ulimwenguni kupitia The World News.